Kama nilivyokuambia Bwana Musa kwamba mimi nishaongea na shekhe wangu.
Naam.
Wiki zangu mbili tu mimi nitakuwa shekhe mkubwa.
Sasa mimi nalokuambia, hakuna mtu katika ulimwengu huu ambaye anaweza akamaliza elimu ya dini ndani ya wiki moja.
Naam.
Hiyo ni ndoto.
Mimi na akili nyingi, nimeshaongea na shekhe wangu wiki mbili tu.
Hapana, hilo siwezi nikaliamini hilo.
Mimi lemba ku hamna atakayeniweza hapa.
Basi nafikiri hili ni swala la kuwauliza watu wenye elimu watutafsirie.
Naam. Naam.
Na,
Ala shekhe.
shekhe yule pale.
Mashaallah. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Vipi hali?
Alhamdulillah, hali yako shekhe?
Kheri, alhamdulillah.
Tunafurahi shekhe.
Kheri kabisa.
Habari zinatoka zinasemaje?
Alhamdulillah.
Vipi huko mlikotoka majumbani?
Ah, hatujambo alhamdulillah.
Naam.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini shekhe, huu mguu ulikuwa wa kwako shekhe?
Mbona unao wewe shekhe?
Naam. Tulikuwa tuna maswali kidogo tunajiuliza, ndio maana tumefurahi kukutana na wewe shekhe.
Naam, naam.
Huyu bwana anasema kwamba anaweza akamaliza elimu ya dunia nzima ndani ya wiki moja, lakini mimi nikawa nambishia.
Bwana Musa, sio nimesema hivyo. Mimi nimeongea na shekhe wangu, sawa bwana.
Naam.
Yaani nimeongea huko na shekhe wangu. Mimi kaniambia wiki hizi mbili, mimi naenda kusoma wiki mbili, mimi nikija hapa Tanzania nzima mimi shekhe.
Naam.
Lemba kubwa, kanzu kubwa, bakora kubwa. Wiki mbili nitakuwa na elimu. Yaani Tanzania nzima na nje utanitambua kama mimi shekhe. Wiki hizi.
Basi ni hayo shekhe.
Kwa wiki zako mbili tano.
Nimeongea na shekhe wangu wiki zangu mbili.
Sasa sikiliza, nataka nikueleze kitu kimoja.
Naam.
Katika haya ambayo unayasema ni sawa katika jambo ambalo sisi huwa tunasema wad'u almiqlati fawqa an-nar wasamakat la tazalu fil ma.
Naam.
Ni sawa na kuchukua kikaango ukakiweka mafuta ukaweka jikoni, hali ya kuwa samaki anayekusudiwa kukaangwa katika kikaango hicho bado yuko baharini na hajulikani ni wakati gani atavuliwa.
Naam.
Ndio kitu ambacho nachokileta wewe, lakini nataka nikuambie ndani ya wiki moja au wiki mbili kupata ilmu ya dini, kwa hivyo unayofikiria kitu hicho sahau.
Sadaka.
Lan tanala alilma illa bisittatin saumbika an tafsiliha bibayanin dhakaun wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa suhbatu ustadhi wa tulu zamani. Huwezi kupata ilmu ndugu yangu isipokuwa lazima uambatane na mambo sita. Nitakueleza mambo muhimu sana. Huwezi kupata ilmu isipokuwa uambatane na mambo sita.
Naam.
Saumbika an tafsiliha bibayani, nami nitakueleza mambo haya kwa kuyabainisha ili ya kuingia vizuri akilini. Ukiyazingatia hayo mambo yatakwenda vizuri. Cha kwanza, dhakaun, lazima kwanza uwe na akili.
Naam.
Pili, wa hirsun, lazima uwe na pupa, upupie hiyo ilmu ambayo unakwenda kuisoma. Lakini cha tatu, wajtihadun, lazima uwe na jitihada kubwa katika kuiendea hiyo ilmu unakwenda kuisoma. Na jambo la nne, bulghatun, na kwenda deep kwa kina sana katika ilmu unayokwenda kuisoma.
Naam.
Ndio utasoma kwa wiki mbili kweli? Kama hilo halitoshi, wa suhbatu ustadhin, na kuambatana sana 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 na mwalimu. Wa tulu zaman, na upoteze muda mrefu sana katika kuchukua ilmu huku na kule. Kwa hiyo alokuambia unaweza kupata ilmu kwa wiki moja au wiki mbili, utakuwa shekhe mkubwa katika ardhi ya Tanzania na hata nje ya Tanzania, amekupoteza. Huwezi kupata ilmu katika mazingira kama haya. Na mashekhe design za namna hii ndio wanaotuharibia dini. Dini inakuwa na mashaka.
Hakika
Tunasema nastatiu rasma zahra walakin aina nati birraiha. Tunaweza kuchora maua yakafanana na maua yaliyo hai, lakini tunawezaje kuleta harufu katika maua yaliyochorwa? Ukiyazingatia haya, maarifa utayapata. Asalamu alaikum.
nilikwambia kwamba hakuna mtu hata mmoja katika dunia hii ambaye anaweza akaisoma elimu ya dini katika wiki moja kisha akaweza kupata elimu ya ulimwengu mzima. Hiyo ni ndoto. Ndio maana ilikuwa nabishana na wewe sana, napigana vita. Kwa hiyo haya maneno aliyozungumza shekhe ndio maneno ambayo kwa mwanafunzi inatakiwa uwe ufate njia zile ili uweze kupata mafanikio. Nafikiri umemuelewa kwa kina. Basi inshallah.